Kuendelea kuwapiga msasa makatibu 51 walioteuliwa na Rais William Ruto baada ya kesi zilizowasilishwa kupinga uteuzi huo kutupiliwa mbali. Kulingana na Jaji Nduma Nderi, kesi hizo ziliwasilishwa kwa wakati mbaya, kwani mahakama inaweza kuhusishwa baada ya bunge kumaliza msasa huo.
Takriban siku 14 baada ya mahakama kuahirisha shughuli ya kuwapiga msasa makatibu walioteuliwa kuhudumu katika wizara tofauti nchini, Jaji Nduma Nderi hii leo ameielekeza bunge kuendeleza shughuli hiyo. Akisoma uamuzi wa mahakama, Jaji Nderi amesema kuwa mahakama itarejelea baadhi ya maswala yaliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK baada ya bunge kukamilisha shughuli hiyo. Kulingana na LSK, uteuzi huo haukuzingatia usawa wa ukabila, sheria ya thuluthi mbili, watu wanaoishi na ulemavu na vijana, kinyume na uongozi bora. Kabla ya kusitishwa kwa shughuli hiyo, makatibu 22 walikuwa wamepigwa msasa na kamati tofauti za bunge, wakiwemo James Muhati aliyeteuliwa kuwa katibu wa mipango ya uchumi, Peter Tum aliyeteuliwa kuhudumu chini ya wizara ya afya na Patrick Mariru aliyekuwa mbunge wa Laikipia Magharibi.
Naam, shukran sana Sami Adika kwa taarifa hiyo. Muungano wa Azimio One.